Ugawaji wa tuzo za Trace Music Award umefanyika usiku wa kuamkia leo tarehe 26 pale Zanzibar, na jukwaa la Trace Music 2025 lilifana juu ya performance za wasanii mbalimbali ambao walitumbuiza kwenye jukwaa hilo, ikiwemo msanii kutoka DRC Congo Fally Ipupa alifanya moja ya show kali sana, lakini vile vile Bien kutoka kule Kenya, bila kumsahau Marioo Totobadi kutoka Tanzania, Diamond Platnumz, Harmonize na wengineo walitoa burudani kwenye jukwaa la Trace Music Award. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea hadi sasa mitandaoni yakiendelea kuzungumzwa juu ya moment mbalimbali ambazo zilitokea kwenye usiku huu wa tuzo za Trace Music pale Zanzibar, ambapo moja jambo ambalo linazungumziwa sana ni swala la msanii wa muziki wa Bongo Flava Alikiba kuondoka bila kuperform licha kwamba yeye alikuwa miongoni mwa performer, alikuwa miongoni mwa wasanii ambao walitarajiwa kutumbuiza kwenye jukwaa hilo la Trace Music Award 2025. Nini ambacho kilitokea? Walio wengi wanajiuliza hilo swali kwa sababu hadi sasa hakujua majibu ya moja kwa moja ya nini ambacho kilisababisha Alikiba kutoperform kwenye jukwaa hilo na why aliondoka kama mwenye hasira fulani hivi, kwa sababu si kawaida kuona msanii akiondoka wakati event bado inaendelea. Nadhani Alikiba aliondoka, alikuwa bado ameperform kama wasanii wawili hivi kama watatu, akaamua kuondoka. Sasa hii ilizua sana mijadala mitandaoni na hadi sasa bado inaendelea kuzungumziwa sana, watu wakitamani kujua nini ambacho kiliendelea. Lakini vile vile kabla sija kueleza kilichotokea mpaka kumfanya Alikiba akaondoka, ni kuambie tu au nikukumbushe kwamba wasanii wa Tanzania ambao walishinda tuzo za Trace Music Award mwaka 2025 ni wawili pekee, ni Diamond Platnumz na Nandy. Hao ndo waliibuka washindi katika vipengele ambavyo waliwekwa kwa mwaka 2025. So kuna nominees wengi sana ambao walikuwa wanatokea hapa nchini ikiwemo Harmonize, Alikiba, Marioo, S2Kizzy, Mbosso na wengine wengi sana. Lakini vile vile Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa nominated kwenye hizi tuzo, lakini walio bahatika kushinda ni wawili tu. Kingine kitu ambacho kinazungumziwa sana ni pamoja na performance ambayo alifanya msanii wa Nigeria Rema, na walio wengi wanasema Rema ameonyesha dharau kwenye performance za Trace Music Award pale Zanzibar, kwa sababu haiwezekani mtu uje kuperform dakika 2 tu, yani siamini hata kama dakika 2 zilienea, lakini Rema alifanya performance fulani hivi fupi na akasepa. Sasa turudi kwenye issue ya nini ambacho kilitokea mpaka Alikiba akaondoka. Hadi sasa hakuna majibu ya moja kwa moja kutoka kwenye uongozi au kutoka kwa Alikiba mwenyewe akieleza nini ambacho kilitokea hadi akaamua kuondoka eneo la tukio. Lakini kwa mujibu wa Mwijaku ambaye ni mfanyakazi wa Alikiba kupitia Crown Media, anasema kwamba kilichotokea ni kwamba kuna namna waandaaji wa hizi tuzo za Trace Music hawakumpa Alikiba heshima yake. Yani kuna namna Alikiba alikuwa atreatiwe, alikuwa apate treatment nzuri kama ambayo anapata wasanii wengine. So Alikiba ni kama aliona anadharauliwa fulani hivi, akaamua kuondoka. Mwijaku kuna mambo ambayo ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram mchana wa leo, akiwachana watu wa Trace Music, lakini vile vile akitupa vijembe kwa Diamond na kuonesha kuwa wamemkosea Alikiba heshima. Na Mwijaku ameenda mbali zaidi na kuwaonesha Trace kwamba msimdharau Alikiba kwa sababu huyu ndo mfalme, ndo msanii ambaye Tanzania inajitegemea. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mwijaku amechapisha posti ya kwanza ambayo Mwijaku ameandika hivi: nasema hivi, management ya Alikiba, kama ningekuwa na uwezo ndani ya Kings Music wote wangeachishwa kazi mara moja, hawafai kwa kila kitu. Alafu caption hapa Mwijaku aliandika, official Alikiba, unatakiwa kuvunja bodi ya management yako yote bosi wangu, wanakuhujumu Kings Music Records. Aliandika hivyo. Ujumbe wa pili wa Mwijaku ameandika hivi: Trace Award, mnapaswa mjitathmini treatment zenu kwa wasanii mnaoalika kwenye hizi tuzo zenu. Next time hatutoruhusu unfair treatment kwa wasanii mnapoandaa tuzo. Mnatakiwa mtambue kuwa Alikiba ni msanii mkubwa Afrika na hapaswi kupepesa macho unfair treatment. Kisha kwenye caption ameandika hivi: Trace Awards, show some respect kwa official Alikiba. Unfair treatment haikubaliki, haijalishi uzembe wa management ya mfalme, but Trace Award mnapaswa kumwomba radhi mfalme, na wapa masaa 24 mfanye hivyo. Hivyo ndivyo alivyoandika Mwijaku kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa baada ya kuandika hivyo, kuna comment mbalimbali nimeziona hapa za wadau wakitoa maoni yao, lakini Kama umesoma vizuri ujumbe wa Mwijaku, anasema kwamba kuna namna uongozi wa hizi tuzo za Trace Music Awards hawakumpa heshima Alikiba, walimpa treatment ambayo sio nzuri. Lakini vile vile ameonyesha kuwa management ya Alikiba pia kuna uzembe walifanya hadi ikatokea mistake na mambo yakaenda tofauti na walivyokuwa wamepanga. Sasa sijui nani alaumiwe hapa, ni Trace Awards au ilaumiwe management ya Alikiba? Nadhani wewe una majibu, unaweza kuniwekea comment yako hapo chini kwamba umeelewaje jumbe za Mwijaku, na kubwa zaidi nalokuomba hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kupeana update mbalimbali.